Baada ya kutokea ishu nzima ambayo inahusianishwa na Gwajima au tuseme video ambazo ni za ngono ambazo zinasambaa kwenye mitandao ambazo mtu aliyomo humu ndani anadhaniwa au anasadikika kuwa ni Askofu Gwajima. Watu wengi walidhani kwamba mtu ambaye amekuwa akiongelea mambo mengi yanayoendelea Tanzania hasa ya watu maarufu, Mange Kimambi angeweza kusema chochote kuhusiana na swala hilo. Lakini katika hali ambayo watu wengi hawakutarajia ni kwamba Mange Kimambi ameruka futi 100 kuweza kujihusianisha na suala la Askofu Gwajima, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao umekuwa ukitumika sana kuweza kutoa habari mbalimbali, lakini pia kuweza kuongelea vitu mbalimbali, Mange Kimambi aliweza kuandika, siku 30 si nyingi kutulizana na maujinga ya social media. Miezi 11 unafanya maujinga hivi, huwezi kutulia mwezi mmoja tu ukatubu dhambi zako? Huwezi kumpa Mungu siku 30 tu kati ya mwaka mzima? Msinitumie mavideo ya kizinzi wala habari zozote za kishetani kipindi hiki cha Ramadhani. Naombeni mniache kwa kweli, tutaonana baada ya Idi. Akaweka na emoji kama anacheka hivi. Kwa hiyo kutokana na comment hii au kusema kutokana na posti hii hapa ya Mange Kimambi, imeonekana dhahiri kwamba Mange Kimambi sasa hivi ameamua kutulia na huu mwezi wa Ramadhani upite, na watu wengi walitarajia kwamba Mange Kimambi angeweza kuongelea chochote kuhusiana na video ile, na watu walitarajia kwamba Mange Kimambi angeweza kutoa ukweli, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba Mange Kimambi akiongea kitu basi kinakuwa ni cha ukweli. Na tukumbuke kwamba Mange Kimambi mara ya mwisho aliweza kuposti taarifa inayohusu kifo cha Reginald Mengi siku ya pili tu baada ya kusambaa kwa taarifa za kifo chake, na watu wengi wakamnyoshea kidole kwamba hajafanya ubinadamu kuweza kuongea hivyo. Kwa hiyo Mange Kimambi akazifuta zile posti, na baada ya hapo ametulia kimya, hajajihusisha na kitu kingine chochote mpaka ambavyo kimetokea hichi cha sasa hivi ambacho watu wengi wanajaribu kuweza kumhusianisha, lakini ameonekana kuto kujihusisha nacho na kuweza kukataa wazi wazi. Toa komenti yako kwenye sehemu ya comment na niambie, je, unachukuliaje kitendo cha Mange Kimambi kuweza kukataa swala hili? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na kushare video hii hapa na rafiki yako ili aweze kutazama video hii pamoja na video nyingi zinazofuata hapa Bongo Fasta.